Tukirudi hapa jijini Nairobi, wakazi wa mtaa wa Donholm na wale kutoka mtaa wa Umoja walilazimika kutumia mbinu nyingine za usafiri baada ya vijana kadhaa kuzifunga barabara mtaani humo. Kulingana na vijana hao walioungana na madereva wa matatu za barabara ya mitaa hiyo,walidai zimewachosha huku zikitajwa kusababisha misongamano mirefu pamoja na ajali. Saidah Swaleh anaarifu zaidi.
Asubuhi ya Jumatatu, wakazi wa mtaa wa Donholm waliraukia rabsha hizi. Vijana kutoka mtaa huo na ule wa Umoja walijikusanya na kuandamana kwa kile wanachokitaja ni kuharibika kwa barabara.
Hii Donholm yetu tumeishi, tumedhulumiwa, hakuna maendeleo. Si ni kweli? Barabara tangu tuchague MCA hapa haijaonekana, barabara imekuwa ni magrevu. Haya, leo tunapanda mahindi hapa juu, hakuna barabara. Kuna jam inakaa zaidi ya masaa 4. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapothole.
Baadhi ya waandamanaji pia wakiwa dereva wa matatu walizuia barabara ya Savannah Donholm, ikiwalazimu wanafunzi na wengine wengi kutembea hadi barabara ya Outer Ring ili kupata usafiri.
Kama hatutaona matingatinga zimekuja kutengeneza barabara hapa, hii barabara haitawahi pitika.
Maandamano hayo yalisababisha msongamano mkuu wa magari huku maafisa wa usalama wakipata wakati mgumu kuudhibiti. Kulingana na wakaazi, wamechoshwa kupewa ahadi zisizotekelezwa.
Mtu ambaye amejali mambo ya mabarabara, watu wetu ambao wanauza hapa hivi wamekuwa wanafukuzwa hapa na pale, so there is no identified market for our people to sell their stuff. Leo tumeamua kumake a statement to Kidero himself and the national county as a people of Upper Savannah that we need a change. If it's not going to happen in the next few hours, we will have this road closed.
Kulingana na msemaji wa kaunti ya Nairobi Walter Mong'are, tayari wahandisi wametumwa ili kuchunguza namna ukarabati huo utaanzishwa bila kuathiri usafiri katika eneo hilo na maeneo ya karibu. Saidah Swaleh, KTN Leo.